Uchawi ni nini? Uchawi katika lugha ya Kiarabu maana yake kukigeuza kitu na kukibadilisha kutoka katika uhalisia wake na kwenda katika uhalisia usiokuwa wake. Wastilahan, na uchawi kisharia maana yake nini? Huwa uqadun, ni vifundo, wa azaimun, na azima, matalasimu, wa ruqa, na tiba za kishirikina, wa kalamun, na uchawi ni maneno yanayosemwa, yanayoongewa na mchawi, yutakallamu bihi, maneno ambayo baada ya mchawi kutengeneza vifundo vyake, azima zake, matalasimu yake na makorokoro yake kwa ujumla, lazima aseme maneno ya ajabu ajabu yasiyofahamika wala kueleweka. Mchawi anafanya juhudi zote hizo baada ya kutengeneza vifundo vyake, azima zake, matalasimu yake, makorokoro yake, lazima ayapulize na ayasemee ili kuweza kuyaita mashaitani na majini, ili apate kuyaomba msaada juu ya yale anayoyataka. Hii ndo maana ya uchawi kilugha na kisheria. Kwa nini uchawi umeitwa kwa jina la sihri? Jawabu, uchawi umeitwa kwa jina la uchawi kwa sababu ni kitendo kinachofanyika usiku wa manane, tena kwa kificho cha hali ya juu. Uchawi ulianza lini hasa? Uchawi ni jambo la kale sana, ni jambo la siku nyingi sana. Hakuna mtume katika mitume ila amekumbana na wachawi na challenge zao kwa ujumla. Mwishowe lazima haki idhihiri kuwa ni haki na batil lazima iteketee na itoweke. Naam, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote iko juu na hakuna kitakachokaa juu ya haki. Haki imekwisha fika, haki imekwisha kuja na batili imekwisha toweka. Na hivi ndivyo ilivyo pahala ambapo haki itatia timu, lazima batil itoweke na itimue mbio. Quran tukufu hiyo. Hivyo basi, uchawi ni jambo la kale sana. Hakuna pahala popote ndani ya Qur'ani na Sunna vimeelezwa uchawi ulianza mnamo mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani na siku fulani. Lakini Allah Jalla fi ulah ametutajia historia fupi ya uchawi katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 102 hadi aya nambari 103. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr.
Wama unzila ala almalakaini bibabil, wama unzila ala almalakaini bibabil Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Mpaka mwisho wa aya. Allah anatupa historia fupi ya uchawi, anatuambia wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na Mayahudi wakabeba propaganda za mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman alayhi salam. Qur'ani tukufu ilipoteremka juu ya kifua kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad, Qur'ani ilipothibitisha ya kuwa Nabii Suleiman alikuwa ni nabii wa Allah na wala hakuwa mchawi, Mayahudi wakareakti, Mayahudi wakapanic, Mayahudi wakaanza kusema maneno ya hovyo, wakasema angalieni Muhammad, angalieni dini ya Muhammad, angalieni kitabu cha Muhammad. Kitabu cha Muhammad eti kinadai ya kuwa mwana wa Daudi alikuwa nabii wa Allah, wakati mwana wa Daudi Suleiman alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mchawi. Mayahudi hawa. Sasa Allah anasema wamefuata yale waliokuwa wakiambiwa, yale waliokuwa wakisomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Yapi yalikuwa madai ya uongo ya Mayahudi dhidi au juu ya ufalme wa Nabii Suleiman? Walikuwa wakidai ya kuwa Nabii Suleiman hakuwa nabii wala mtume. Uwezo aliokuwa nao wa kuwasemesha ndege, wa kuwatumikisha mashaitani, wa kugeuza hadi upepo, sio muujiza wa kinabii bali ni uchawi. Propaganda hizi zikaenea, ndugu zangu, kwamba kumbe Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi na hakuwa nabii wa Allah. Kisa ni kirefu sana, sitaki kukiingia kwa undani, tosheka na maelezo haya mafupi.